Na kuwepo kwake, kitu ambacho unachokosa ni kwamba anakuwa ametulia ndani yako, hafanyi chochote kama alivyotulia kwenye vilindi vya maji kabla ya neno. Anasubiri neno, anasubiri moyo wa imani, anasubiri kuamini, ndipo aingie kwako aanze kufanya kazi. Haleluya! Kujazwa ni kana kwamba sawasawa na gari. Nitolea mfano, unasafiri kwenda Dar es Salaam, utajaza mafuta Mbeya, lakini utajaza mafuta huko njiani unapoenda, yanapoisha unajaza tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika Roho Mtakatifu yupo, pengine ndani yako hawezi kufanya chochote, maana umekataa ujazo wake, umekataa neema iliyoko ndani yake ili ifanye kitu. Na kuambia hivi, kama wanafunzi wangekataa kusubiri Yerusalemu wasijazwe na Roho Mtakatifu, hakuna mabadiliko ya injili yangetokea. Wakina Petro wangeendelea kuwa waoga vile vile, akina Yohana wangeendelea kugombania vyeo vile vile kama walivyokuwa kwanza. Lakini baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, tunaona ujasiri ulioingia ndani ya kina Petro, wanafanya kazi ya Mungu pasipo uoga wowote. Tunaona vile ambavyo wako Yerusalemu wanateswa, kanisa linateswa na Herode, linateswa na akina Sauli, akina Stefano wanakufa. Stefano aliyejaa imani na nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Walikuwa sio watu wa kawaida baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo tuongee juu ya faida za Roho Mtakatifu. 1 mstari wa 8 tunaona faida ya kwanza. Matendo 1 uliyepata, maana nilisema tufungue nguvu akisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa faida ya kwanza, si kwa umuhimu tu. Faida ya kwanza, muumini anapokuwa amejazwa Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu za Mungu. Maana Mungu mwenyewe ni Roho, na wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na mahali alipomwamini ambaye amejazwa Roho wa Mungu, kuna nguvu ndani yake, kuna uwezesho ndani yake. Anaweza akasimama kwa maombi akiwa na nguvu za maombi, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Anaposoma neno la Mungu hawezi kuchoka, atapata nguvu za kusoma neno la Mungu. Lakini anapotaka kushuhudia, kwenda kushuhudia, atapata nguvu za kwenda kushuhudia. Maana nguvu zinasaidia kumshuhudia Kristo au kumhubiri Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anawaambia mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata misho ya nchi. Ile nguvu itawasaidia kupeleka injili ndani yenu. Kuna watu ambao hawana nguvu hata ya kumwambia mke wake juu ya habari njema za Yesu. Hana nguvu za kumwambia mume wake habari za Yesu. Hiyo ndio Yerusalemu hiyo. Yerusalemu ni nyumbani. Manake wanafunzi, mtahubiri injili nyumbani, mtakuwa na nguvu ya kuhubiri hapa hapa Yerusalemu. Ukiona mtu anaweza kuhubiri nje lakini anashindwa ndani, manake kuna shida fulani. Haleluya. Ambaye anashindwa kuhubiria watoto wake, kuhubiria walioko nyumbani mwake. Mara nyingi tunatumia neno labda ukija mtu wa nje watakusikia. Ni kweli, kwa sababu nabii haheshimiki wapi? Nyumbani kwake. Ni kweli, lakini uwe umefanya jitihada za kuhubiri wewe mwenyewe, ishindikane tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uweze kuhubiri injili kwa ujasiri nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kunakuwa Kutangaza matendo makuu ya Yesu, kuomba, hizo nguvu zinakuwepo. Haleluya. Kazi ya pili au faida ya pili ni kusaidiwa katika maombi. Kusaidiwa katika maombi. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamsaidia kuomba, hachoki kuomba. Hachoki, anakuwa na nguvu za kustahimili kuomba. Ukiona unashindwa kuomba, wakati wa kuomba unafika unapiga miayo, kuna mahali kuna shida. Unalala huombi, unaamka huombi, unakula huombi, unasafiri huombi, unafanya chochote huombi. Hakuna anayekukumbusha, hakuna anayepiga kelele ndani, hakuna anayekusaidia. Hauwezi ukasaidika pasipo maombi. Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 23 kama sio 26, anasema kadhalika, ni 26, amen. Kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba. Haleluya. Anaugua kiasi ambacho hakiwezi kutamkika, anatusaidia. Huwezi ukaomba mwenyewe. Kuna mambo mengine unayatoa kipaumbele wakati wa kuomba, lakini sio kipaumbele mbele za Mungu. Anakusaidia kuweka vipaumbele vya kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunaomba kwa tamaa. Unatamani kama mabinti anaweza akatamani, amemuona mwanaume anamtamani tu, anaanza kusema Mungu huyu ndio wa kwangu. Au mvulana amemuona msichana anamtamani. Kumbe huyo Mungu anavyojua huyo hakufai wewe, anamfaa mtu mwingine. Maana wewe anakujua shida zako na upungufu wako. Ukiwa na huyo hamtaweza kufanya chochote. Bwana tusaidie sana. Mtu ambaye anakaa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, anaomba Roho Mtakatifu amsaidie. Haleluya. Ataomba msaada. Naomba Mungu unipe mke anayetoka kwako, na Roho Mtakatifu ataingilia kati hapo. Haleluya, kukusaidia wewe, kwa sababu huyo ukimpata unayetaka, au hicho kitu ukikitaka unachokitaka, au hiyo kazi unayoitaka, pengine hautaweza kumudu hiyo kazi. Haleluya. Kuna kazi pengine Mungu amekuandalia njema zaidi ya hiyo. Kuna mazingira Mungu amekuandalia mazuri kuliko hayo. Kwa sababu tunapokosa msaada wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunajiambatanisha na watu ambao hatukupaswa tujiambatanishe nao. Tunaingia kujiambatanisha katika mazingira ambayo hatukupaswa kujiambatanisha nayo. Na kuna mambo ukijiambatanisha nayo huna namna ya kutoka, kwa sababu ukitoka unachafua hali ya hewa. Kwa mfano mambo ya ndoa, utasikia Mungu hakunipa haya. Kama hivi nianze kusema mke huyu Mungu hakunipa, mtaona huyu mchungaji amechanganyikiwa. Kwa sababu haiwezekani. Wewe muda wote ulikuwa wapi? Wewe kama ulikosea kule kwenye chaguo, basi endelea, vumilia, ukafike mbele za Mungu. Haleluya. Mke anasema huyu Mungu hakunichagua. Na kuna imani sasa hivi ninakataa katika jina la Yesu. Kanisa linavamiwa, ndoa zinavunjika, eti watu wanasema huyu sio Mungu aliyenipa. Wewe shindwa katika jina la Yesu.